Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa brother David Kampista kutokea mjengoni Clouds FM, lakini issue kubwa ni Moussa Balla Conte. Niliripoti wiki mbili zilizopita ya kwamba amemalizana na klabu ya Yanga. Taarifa za kuaminika kweli kweli nilitoa kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika, lakini siku za hivi karibuni pia mambo yamebadilika, taarifa zikapigwa nyingi kweli kweli. Bado hajamalizana na Yanga, lakini taarifa zinaeleza ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wana nafasi kubwa. David Kampista, na wewe umezipata hizo eh?
Naona tetesi.
Yes.
Tetesi zinamhusisha sijui ana kiwango gani kikubwa kiasi hicho ana wagonganisha miamba ya soka nchini.
Yeah. Anachanganya.
Kwa hiyo inawezekana of course mchezaji mzuri, lakini sometimes yani
Yes. Unachanganyikiwa.
mawakala sijui nini vitu kama hivyo. Naiona hiyo tetesi.
Ndio. Bana, tuko naye hapa David Kampista kama nilivyokuambia kutokea mjengoni kwa maana Clouds FM. Tumemwita ili tuje tuliweke sawa hili na utakwenda kusikia leo nini hasa ambacho tumekuandalia juu ya Moussa Balla Conte. Narejea tena wiki mbili zilizopita nilikwambia kwamba deal done atakuwepo pale ndani ya klabu ya Yanga, lakini mambo yamebadilika na ndio maana nikaamua kuita watu wenye nguvu zao kwenye vyanzo vyao ili tuje tuyajadili kwa pamoja. Lakini kabla sijazungumza naye David Kampista, na kupatia tu taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati utajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu pia, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. David Kampista bana, nataka tuendelee.
Oye. Aha.
Nataka tuanzie hapa.
Kwamba
Nimeona kuna baadhi ya waandishi wanaripoti kwamba dili la Conte na Yanga halijakamilika na Simba kama vile wameibuka tena upya kumhitaji mchezaji, hatukatai. Lakini swali langu la kwanza kwako, kwa ukongwe wako kwenye mpira wa miguu na namna ambavyo unaendelea kufuatilia haya mambo kwa muda mrefu kweli kweli, umetuzidi na sisi wengine pia tulivutiwa na nyinyi na ndio maana tukaingia kwenye hii fani.
Shukrani.
Niambie David Kampista, inawezekana vipi mchezaji hajamalizana na club au hana taarifa kutokea kwenye klabu yake ambayo inamiliki, alafu timu ikamalizana na timu ambayo zikamalizana bila mchezaji kuwekwa sawa?
Club na club zikamalizana. Yes.
Yaani inawezekanaje kwamba leo hii mimi nakuja Clouds, unanipata vizuri eh? Tunatuma ofa ya kukuchukua wewe, ikiwa wewe na Clouds hamjazungumza chochote, afu Clouds anachukua ofa bila wewe kujua chochote na kuhusishwa na hata sisi kuzungumza na wewe wala Clouds kuzungumza na wewe, yani wewe hujui chochote. Inawezekana vipi? Tuanzie hapo.
Kwanza itakuwa ni biashara ya utumwa iwapo timu itafikia maamuzi ya kufanya biashara na timu nyingine pasipo kumshirikisha mchezaji.
Yeah. Mchezaji, okay.
Hiyo itakuwa ni biashara ya utumwa, na ndio maana kuna kitu kinaitwa mikataba.
Yeah. Okay.
Mchezaji anakuwa ni mali ya club, na hata kama Cisco wewe unachezea let's say Clouds Media, halafu ukataka kwenda Data Sports na bado una mkataba na Clouds Media, tafsiri yake ni kwamba wewe lazima utakuwa umezungumza na bosi wa Data Sports, lakini kwa kuwa una mkataba, mkishakubaliana ninyi wawili, wewe unataka kubadilisha mazingira ya kikazi na mkataba una vipengele vyake.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Ukihitaji kuondoka lazima ufuate taratibu stahili ambazo zipo kimkataba kwa ajili ya kuvunjwa kwa mkataba.
Okay. Kwa mkataba, sawa.
Sasa nani anavunja mkataba? Ni kwamba ni yule anakuhitaji yeye.
Yes.
Atakwenda Clouds Media kwa ajili ya kuwasilisha ofa ambayo ipo ndani ya mkataba ili aweze kuvunja mkataba, lakini sharti la kwanza ni kwamba kwa sababu bosi wa Data Sports ameshazungumza na wewe, kwa hiyo unamwambia bwana, kwa mujibu wa mkataba, mimi ili niweze kuondoka pale lazima uende kuzungumza na Clouds Media Group management yake, utimize matakwa ya kimkataba kuuvunja, ndio tunaita release clause, ili uweze kufanya nini?
Ndio. Sawa. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuondoka. Au kuna ile wewe kulipa mshahara sijui wa miezi miwili, vitu kama hivyo kwenye mikataba yetu ya kazi za kawaida, ili wewe upate hiyo ruksa ya wewe kufanya kujoin hivyo.
Kuondoka, sawa. Yeah. Ni kweli. Kuondoka. Yes.
Lakini pia kuna nyakati ambazo zinatokea ofa nyingi, Watu wanavutana.
Ndio.
Let's say labda team A na team B zote zinakuhitaji Cisco, wewe unacheza kwa Campista FC.
Ndio. Okay.
Sasa kuna nyakati mkataba wangu labda release inahitaji kiasi fulani cha pesa, inakuja team A inataka kulipa kiasi chote, inakuja team B inataka kulipa kwa installment bwana, ado ado, pesa ile ile.
Yeah. Okay. Yeah.
Tafsiri yake always taasisi ambayo unaifanyia kazi Cisco itatazama sehemu yenye faida zaidi ambayo italipwa ili kukamilisha, kwa sababu wewe umeondoka, sio kwa wao wanataka, wewe ndio umelazimisha, bwana, mimi nataka kuondoka, nimekubali bwana, okay, sasa kama unaondoka, taasisi itasema kwa sisi basi tupate cha kwetu mazima.
Yes. Ndio. Ndio.
Hapo sasa inakuwa ni uwanja wa taasisi, mimi nachoamini, kwa sababu yenyewe inaangalia na wewe unakwenda nufaika,
Yeah. Ndio.
sisi tunataka tuchukue cha kwetu tumalize.
Tumalizane.
Kwa hiyo hapo itakuwa ni mazungumzo kati ya anayeondoka na anayemwachia mchezaji.
Anayemwachia mchezaji.
Kwa hiyo kwa mfano kwa issue ya Balla Conte, kuna nyakati vitu vimetokea hivi. Kwa mfano kuna timu mbili zilikuwa zinamuita, kwa mfano Yusuf Kagoma, inasemekana kuna klabu ilikuwa imekubaliana naye, lakini timu nyingine ilikuja ikakamilisha mahitaji ya msingi, akavutiwa na ofa.
Yeah.
Mwisho wa siku mchezaji anaweza kagomea, bwana, mimi nataka kwenda huku, sitaki kwenda huku.
Yeah. Ndio.
Kwa hata issue ya Balla Conte inawezekana timu fulani ikawa imelipa kila kitu, lakini mchezaji akasema no, mimi kwa mahitaji yangu nataka kwenda sehemu ambayo labda nitapata nafasi ya kucheza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi msinilazimishe kwenda huku. Sasa mwisho wa siku club na yenyewe inaweza kuamua, bwana, sasa wewe unalazimisha, unataka kujiangalia wewe mwenyewe, Na sisi tunahitaji chetu, tunataka faida.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukitaka kulazimisha na si, basi wewe waambie wanaokuhitaji wa clear kama hao ambao wamekuja wameclear hivi, ni sisi tuendelee na maisha yetu, tunahitaji pesa ili tupate mbadala wako.
Yeah.
Kwa scenario inaweza ikatokea ujue.
Okay.
Inawezekana Balla Conte anataka kwenda Simba.
Yeah.
Sababu unajua mchezaji huwa sio anaenda tu kwenye timu, anaangalia pia na mazingira, anaangalia anahakikishiwa nafasi ya kucheza, sio unaenda sehemu unaenda kukaa benchi tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza kuopt, bwana, mimi mabosi, mimi nataka kwenda huko kwa sababu kuna mazingira haya na haya. Okay, basi na sisi tunakwambia bwana, iambie klabu ambayo inakutaka ilipe,
Kiasi fulani tumalizane.
tumalizane. Sio unaangalia upande wako tu, unapaswa kuangalia na kwetu. Kwa hiyo inawezekana, unajua. Kwa hiyo Balla Conte inawezekana ana opt kwenda Simba, lakini hakujawa na mazingira rafiki au wezeshi moja kwa moja kuifanya faction kumruhusu sasa kwenda huko anakokutaka.
Ndio. Sawa. David Kampista, nataka tutazame sasa hapo kwa Balla Conte. Hilo ni swali langu la kwanza. Bila shida wala shaka yoyote umeonyesha ukomavu wako na ukongwe kwenye tasnia. Umenijibu kwa maelezo mazuri, mifano mingi ya kutosha, na mimi nimekuelewa vizuri mno. Na hii sasa inanipa
So, unakumbuka story ya Prince Dube?
yes.
Dube alichokifanya kwa Azam, alisema mimi sina furaha.
Kwa Azam ya ndani ya Azam FC.
Of course. Basi wakamwambia bwana, nenda kazungumza na wale ambao wanakuhitaji waje mezani.
Yeah.
Kwa hiyo asingeweza kuondoka bila maridhiano.
Bila klabu. Yes.
You understand?
Nakuelewa vizuri. Swali langu la pili, kwa jinsi ambavyo mchezaji Moussa Balla Conte ana mkataba na klabu yake ya mwaka mmoja kuendelea kusalia pale Function. Sasa swali langu la msingi, kwa huu mkataba wa mwaka mmoja, nani hasa anakuwa na nguvu zaidi kati ya mchezaji pamoja na timu inayomiliki? Kwa sababu pia tunafahamu mchezaji anaweza kusema nataka kwenda huku, lakini kwa mujibu wa mkataba, nani hasa ambao mikataba ambayo tumeizoea wachezaji, nani hasa anaweza kuwa na nguvu namba moja? Kwa sababu kuna wengine wanasema pia kama Simba ilifanya mazungumzo na mchezaji kwa maana ya Moussa Balla Conte, inawezekana pia timu hii ya Function ikaenda kuifungulia kesi klabu ya Simba kwa kuzungumza na mchezaji direct ikiwa bado ana mkataba wa mwaka mzima, kisheria pia hairuhusiwi.
Before.
Kwa hiyo Simba pia wana makosa na huenda wanajiingiza kwenye matatizo ambayo sio sawa.
Kwenye mtego. Mtego nao. Mimi naamini mpaka inafikia hatua hiyo,
Yeah.
ni lazima klabu zilikwisha wasiliana.
Okay.
Si unanielewa? Yaani sitaki kuamini kwamba Simba ilifanya mazungumzo na mchezaji akiwa ndani ya mkataba pasipo kuijulisha klabu yake.
Yes. Yeah. Okay.
Si umeelewa vizuri? Kwa mimi naamini kabisa kwa uzoefu, ninaamini kwamba lazima kulikuwa na mawasiliano wa pande zote hizi.
Okay.
Kama itakuwa hivyo tafsiri yake itakuwa ni tatizo, kwa sababu huwa zinatokea watu wanafanya
Yeah. Yeah.
Mazungumzo na wachezaji bila timu inayomiliki mchezaji kupata taarifa, jambo ambalo si sawa.
Mazungumzo kimya kimya, vitu kama hivyo ya sahihi sahihi, lakini kiutaratibu, kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba haitakiwi hivi.
Okay.
So to me ninaamini huyo mchezaji baada ya kuonekana ni hot cake, ofa zilitumwa, mazungumzo yalikuwa kwa pande zote. Kwa hiyo klabu huwa inapima ifanye biashara ipi, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana kuna mvutano, lakini naamini pia hata wachezaji yani unajua wenzetu wanatokea magharibi mwa Afrika ni wajanja sana kibiashara, wanatengeneza hii pia kutengeneza kipato cha ziada, yeah, so wana akili, ni wajanja, so timu zetu na zenyewe zijifunze.
Ndio. Yes. Okay.
Kuna nyakati mnapogombania mchezaji, tafsiri yake mnazidi kuipandisha thamani.
Thamani ya mchezaji
Inawezekana akawa ni mchezaji ambaye daraja la ambaye la kawaida tu ambalo linapata, sio kwamba kawaida kabisa, lakini ni mchezaji ambaye unaweza kumpata sehemu nyingine yoyote kama mna scouting bora kabisa.
la kawaida. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa unaweza kujikuta Yanga na Simba zinapasuka kwa mchezaji mmoja badala ya kupambana kutafuta wachezaji wengi wazuri kwa ajili ya manufaa ya klabu.
Ni kweli. Sawa.
Kwa sababu ni Simba na Yanga huwa zina battle, yani zina dabi. Dabi ya Simba na Yanga haijawahi kuisha.
Yeah.
Dabi ya Simba na Yanga zinaanzia kwenye dabi, kwenye mchezo wenyewe, kwenye upande wa jezi, kwenye pre-season, au sio bwana, kwenye viongozi wanafanya nini, kwa mashabiki pia.
Yes. Yeah. Kabisa.
Yani akitokea jogoo amevaa jezi ya njano na nyekundu bado kutakuwa na dabi vile vile hadi kwenye draft.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hadi kwenye usajili wanafanya hivyo, lakini mwisho wa siku tumeshuhudia kuna wakati wanafanya usajili baadaye wanakuwa ni vituko tu yani. So nadhani watu wanapaswa kuwa makini kwenye hii deal ili mwisho wa siku wasije wakajikuta wanapigwa kwa mchezaji mmoja, wakati pesa hiyo walionayo wanaweza kuidistribute na kupata wachezaji wengi wazuri.
Bana, David Kampista huyo anaendelea kutupa madini, ametuelezea vizuri namna ambavyo mambo hayo yalivyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla hatujamalizia, na kukumbusha tu ya kwamba anayezungumza hapa ni MC Cisco ambaye pia anafanya sherehe zote kabisa na anafanya mambo yote yanayohusu MC pamoja na production. Unataka huduma ya MC, unataka huduma ya mziki, unataka huduma ya picha, unataka huduma ya video, lakini kama itoshi, je, unataka pia kufungiwa TV kwenye ukumbi wako na unataka pia gari kwa ajili ya maharusi, basi nione ama nipigie kupitia namba yangu ya 0782 055 044 ili nije nikiwashe na mambo yawe mazuri kweli kweli na jambo lako liwe jambo. Kampista, kwa kumalizia, kwa mujibu wa vyanzo vyako, tumezungumza tu scenario ya mkataba ulivyo, kwa sababu watu wanaaminishana mambo mengi sana.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo sisi tumeamua kuelezea ni scenario ya mkataba unavyokuwa, ya miundo ya timu zetu zinavyokuwa, ni kwa namna gani mambo haya yamefikia hapa. Kwa mujibu wa vyanzo vyako vinaelezaje? Yaani vyanzo vyako vinaelezaje? Moussa Balla Conte ni kijani na njano ama ni nyekundu na nyeupe? Kwa mujibu wa vyanzo vyako. Tetesi, hamna mtu anayefungwa. Wewe siambie.
Inaonekana Yanga wapo mguu mmoja mbele kwa sababu tayari wameshaonyesha dhamira ya ku clear.
Yes.
Mimi issue kwa Simba, unajua Simba yule mchezaji anatoka taifa moja na Pinpin Camara.
Yeah.
Kuna nyakati wachezaji wanatumika pia kushawishi.
Yeah.
Drogba aliwahi kutumika kumshawishi Florent Malouda kutoka Ufaransa kujiunga na Chelsea na alikuja kufanya vizuri sana.
Ndio. Okay.
Kuna wachezaji pia baada ya mechi, ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Manchester United na Sporting Lisbon, baada ya Gary Neville kuhenyeshwa na Cristiano Ronaldo, wakati wanarejea wachezaji walizungumza na benchi la ufundi na viongozi, bwana yule mtoto yule tumlete atue United, na kweli ushawishi wa wachezaji pia unatumika. So sometimes unaweza kutumia urafiki ukapenyeza ajenda yako kumvutia mchezaji mwingine.
Okay.
So wakati mwingine Kamara anaweza kuwa sehemu ya kumvutia Conte, lakini pia pesa na namna ambavyo unaiuza project.
Yeah.
Unajua Hersi amekuwa ni bingwa sana kwa miaka hivi karibuni kuuza project kwa wachezaji, lakini pia na namna ambavyo anaishi na wachezaji.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah.
Unajua yule mwamba ni Yankee yani.
Yeah. Yeah.
Yani Hersi unaweza ukaball naye hata Kampista hapa Cisco tunaweza tukatoka tukakaa kwenye coach na Hersi na mkazungumza.
Yes. Tukazungumza, yes.
Tofauti na upande wa Simba kuna changamoto kidogo. Kuna daraja fulani lipo na baadhi ya watu, hata wanachama unasikia wanavyolalamika baadhi yao.
Yeah. Okay.
So Hersi amekuwa ni mtu ambaye ana kiasi kwamba hata linapotokea jambo la tofauti wachezaji wamekuwa huru zaidi kumfikia Hersi kwa sababu amewafanya kama kiongozi, lakini kuna sehemu ameset kama mshikaji.
Okay.
Kwa hiyo Hersi ni unajua ni mshikaji, ni msela.
Yeah.
Ndio maana ukisikia kwa upande wa Simba Wamekaa muda mrefu wazee wale watu wazima, unajua. Na kweli unajua mtu mzima sometimes namna ambavyo anaishi kumuingia, unajua hao wachezaji ni vijana.
Hata kumuingia changamoto Tanzania.
Sijui wanaonekana mafaza. Kwa hiyo kuna nyakati management inapaswa kuzingatia namna ya kuunda safu ya uongozi na kuleta damu changa. Simba wana miss hiyo kitu.
Okay.
Simba wapo mafaza ambao kuna level fulani ya maisha ambayo wanaishi vijana wao washayapita. Kwa hiyo wakiona kwa wale vijana hawawezi kumatch nao yani.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga angalia Arafati Msela, Hersi Msela, huyu Alex Ngai mwana Munir, ni watu ambao wanajichanganya, yani wanaenda club na wachezaji wanaishi, alafu wana mipaka yao wamechora vizuri.
Hata kina Ngai. Yes. Kina Munili.
So life is like that man. Hata Ulaya huko makocha wale wa kizamani wanashindwa kuishi kisasa, timu haifanyi vizuri. So I think kuna namna ambavyo wanapaswa kuchanganya kwenye bodi, waje vijana ambao wanaweza kujichanganya na kiongozi kwenye kamati ya utendaji, sijui unamwona Ahmed Ally peke yake, haiwezekani shehe.
Vyanzo vyako?
Mimi ndio hivyo hivyo tu kama ulivyosikia. Sijui wapi, lakini kama Simba watapambana vizuri anaweza kumpata kwa sababu ana mchezaji ambaye anaweza kutumia kushawishi.
Asilimia kubwa Yanga na Simba 50-50.
50-50 bado.
Bwana mimi sisi nasemaje, OGOPA MATAPELI. Musa Balla Conte ni mwananchi.
Eh.
Kwa mujibu wa vyanzo vyangu.
Umejimaliza. Wewe umejimaliza eh.
OGOPA MATAPELI, Musa Balla Conte ni mwananchi. Mimi namaliza hivi.
Imeisha hiyo.
Uko vizuri? Bwana sawa, tunakushukuru wewe ambao ulitufuatilia. Tulikuwa sote sako kwa bako lisilelea matangazo jadili kweli kweli. Uchambuzi mzuri kutoka kwa David Kampista. Mimi naitwa Cisco na mimi sina la ziada itosha kusema waila lika masalam. Nyuma ya kamera ni Paco Mnyama.
Pako. Pacome Zouzoua.
Mtu wa maana kabisa.
Pako.
Pacome.
Pacome. Ala.
Bwana shukrani sana kabisa mzee wangu. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.